إنما الأعمال بالنيات.
الحمد لله لا مانع لما وهب ولا معطي لما سلب. طاعته للعاملين أفضل مكتسب، وتقواه للمتقين أعلى ونسب. هيأ قلوب أوليائه للإيمان وكتبه، وسهل لهم في جانب طاعته كل نصب، فلم يجدوا في سبيل خدمته أدنى تعب. وقدر الشقاء على الأشقياء حين زاغوا فوقعوا في العطب، أعرضوا عنه وكفروا به فأصلاهم نارا ذات لهب. أحمده سبحانه، أحمده على ما منحنا من فضله ووهب، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هزم الأحزاب وغلب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه الله وانتخبه، صلى الله عليه وعلى صاحبه أبي بكر الفائق في الفضائل والرتب، وعلى عثمان وعلى عمر الذي فر منه الشيطان وهرب، وعلى عثمان ذي النورين التقي النقي الحسب، وعلى علي صهره وابن عمه في النسب، وعلى بقية أصحابه الذين اكتسبوا في الدين أعلى فخر ومكتسبه، وعلى التابعين لهم بإحسان ما أشرق النجم وغرب، وسلم تسليما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخواني، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، لقد فاز المتقون. Waja wa Allah, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee kiongozi wetu mtukufu wetu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nachukua fursa hii Kuhusieni na nikiwa mwanzo kuhusia nafsi yangu na kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasiyatu hadhihi wasiyatu alawwalin wal akhirin. Usia huu ni usia ziliusiwa nyumati zilizokuwepo kabla yetu sisi, kadhalika na sisi tukausiwa na Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na tumekwisha wahusia wale ambao tuliowapa vitabu kabla yenu nyinyi juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na nyinyi shikamaneni na dumuni na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, awadtu an aftaha khutbati biaya min ayati Allah subhanahu wa ta'ala. Nimependelea tuifungue mazungumzo yetu katika hotuba yetu ya leo kwa aya miongoni mwa aya zake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ina munasaba mkubwa na nyakati hizi tulizomo. Na mazungumzo hayawezi kuwa mbali na munasaba huu tuliomo ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura At-Tauba, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilu al-mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi ambayo ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Yauma khalaqa as-samawati wal arda, tangu Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba mbingu saba na ardhi saba, akapitisha katika ilmu yake ya mambo yatakayokuwa katika ulimwengu katika lauhil mahfudh kwamba idadi ya miezi itakuwa ni 12. Katika hii 12, minha arba'atun hurum, ndani ya hii 12 kuna minne ambayo ni miezi tofauti na mingine, ni miezi mitukufu, ni miezi mikubwa sana kwetu sisi Waislamu. Dhalika dinul qayyim, miezi hiyo ndiyo dini iliyokuwa madhubuti, ndiyo dini iliyokuwa imara kwa Muislamu kuto kufanya maasi, bali azidishe katika kufanya mambo ya kheri, akimbilie mambo ya kheri mbalimbali ambayo yatakayomsaidia katika maisha yake. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msithubutu kujidhulumu nafsi yenu katika miezi hiyo, msimkosee Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi hiyo. Haina maana ndani ya miezi mingine tumkosee Allah subhanahu wa ta'ala, la, Bali kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi hii dhambi yake ni hatari na ni kubwa zaidi na unapomkosea katika miezi isiyokuwa hii. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilu almushrikina kafa, pambaneni na washirikina wote kwa ujumla, kama yuqatilunakum kafa, kama wao wanavyopambaneni na nyinyi. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, na tambueni kwa yaqini kabisa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, miezi hii mitukufu mmoja tumeshaumaliza, ambao ulikuwa ni mwezi wa Rajab, umetengana sana na miezi hii, lakini hii mitatu inayofuatana ambao ni Dhulhijja, mwezi ambao tuliomo humu, na utakaofuata Dhulhijja ambao ni Muharram. Kwa mitatu imefuatana, mmoja umejitenga na tumeumaliza zamani sana. Kwa kuna Dhulqadi, Dhulhijja na Muharram, mwezi wa 11, mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza. Hii ni miezi ina heshima kubwa sana katika sisi Waislamu. Lakini katika huu mwezi ambao tuliomo, huenda baadhi yetu wamo ndani ya saumu, wamefunga. Ni kwa sababu ya uzito na thamani katika mwezi huu. Kuna masiku ambayo ni 10, masiku ambayo thamani yake kwetu sisi ni kubwa mno, bali baadhi ulamai almuhaqiqin wakazungumza masiku haya yanashinda hata masiku makumi ya mwisho ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa Muislamu ni vyema hii fursa asiruhusu ikampita bila kufanya lolote la khairi litalokuwa lina msaada kwake katika maisha yake. Ikhwanu ahibba fillah, nahnu fi ayyam min khairi ayami dunya, tumo ndani ya masiku ambayo ni bora sana katika masiku haya ya dunia. Waqad tafarrada Allah subhanahu wa ta'ala bil khalqi wal ikhtar. Allah subhanahu wa ta'ala amejipwekesha kwa kuumba na kuchagua. Allah subhanahu wa ta'ala anaumba anavyotaka na anachagua nani bora, nani nimpe ujumbe wangu, siku ipi bora, mwezi upi bora. Allah subhanahu wa ta'ala tafarrada bihadhihi kulli, haya amepwekeka nayo yeye, hajampa mtu mwingine. Akasema katika suratul Anbiya, katika suratul Qisas, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa rabbuka yakhtaru man yasha'u wa yakhluq wama kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Mola wako anaumba anavyotaka na anachagua, na ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na yote ambayo wanayomsifia yasiyostahiki na yeye. Wa min rahmatihi, na katika huruma yake Allah subhanahu wa ta'ala liibadihi, kwa viumbe wake, kwa waja wake, an faddala baina al-awqati wal azmina, Allah subhanahu wa ta'ala kuwaboreshea, kuwafadhilishia kati ya nyakati na zama.
Wakhtara awqatan, na akachagua nyakati khasaha, nyakati hizi akazihusisha bimazidi alfadli, kwa ubora mwingi sana, wa ziyadati alajr, na malipo makubwa sana, liyakuna dhalika ad'a lishahdhi alhimam, ili iwe sababu ya sisi kuzinyanyua na kuzichangamsha hima zetu. Kunafikia mwanadamu kiubinadamu, ile hamasa inapungua ya kufanya ibada, ule morali aliyokuwa nao unalegalega. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea baadhi ya nyakati na zama, lishahdhi hadhihi alhimam, ili kuzichangamsha hizi hima zetu, wa tajdidi alazaim, vile vile kuweka maazimio yetu upya, kukusudia mambo yetu upya, wa musabaqa fil khairat, na kushindana katika mambo ya khairi, wa taarudh linafakhat, na muislamu kujiandaa na kupokea ofa mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min baini hadhihi alazmina, na miongoni mwa zama hizo, hadhihi ayyam ashr Dhulhijja, ni haya masiku 10 ya mwezi huu wa 12, mwezi ambao ni Dhulhijja. Masiku haya qad ikhtassat bi'adidan min alfadaili, yamehusishwa na mambo bora mbalimbali, wal khasaisi, na mambo ambayo ni maalum special katika masiku haya 10. Waqad aqsama Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala ameyaapia haya masiku, tanwihan lisharafiha wa ta'dhimin lishaniha, kwa ajili ya kuzindua na kuwatanabahisha watu juu ya utukufu wa masiku haya na ukubwa wa masiku haya. Faqala Allahu jalla wa ala, walfajri wa layali al-ashri wash-shaf'i wal-watr. Qala al-ulama, wamesema wanawazuoni kwamba masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameapa nayo katika sura hii walfajr, hadhihi ayamu ashru Dhulhijja, ni haya masiku 10 ya mwezi huu wa Dhulhijja. Ndugu zangu, ndani ya masiku haya hadithi ambayo imetolewa na Abdullah ibn Umar inda Musnad Imam Ahmad rahimahullah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min ayyam a'zamu inda Allah wala amalun ahabbu fihinna min hadhihi ashri Dhulhijja, hakuna masiku ni makubwa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na amali kupendekwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko masiku haya 10. Asema faakthiru, fanyeni wingi, min at-tahlil, wa kusema la ilaha illa Allah, watakbir Allahu akbar, watahmid walhamdulillah. Tufanyeni wingi sana wa kusema maneno haya katika masiku haya, japokuwa leo tumo ndani ya siku ya Tarwiya, siku ambayo mahujaji wanatoka Makka wanaelekea katika viwanja vya Mina kujiandaa kwa ajili ya kusimama kwa Arafa. Baada ya Arafa tunaingia siku ya Nahar. Haya masiku yaliyobaki Bado Muislamu una nafasi kubwa sana ya kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupata ofa mbalimbali za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya matatu. Ndani ya haya masiku yaliyobaki kuanzia leo, ukiweka kesho siku ya Arafa, siku ambayo qala fihi sallallahu alayhi wasallam, Mtume amezungumza katika hadithi ya mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha inda Muslim, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min yawmin, hakuna siku yoyote inayopitiwa katika masiku ya dunia, akthar min an ya'tika Allahu ibadahu minan nar min yawmi Arafa. Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha waja wake wengi sana na moto kama siku hii, kama siku ya Arafa. Anasema Mtume, thumma yadnu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala huwakurubia waja wake katika viwanja vya Arafa. Thumma yubahi bil malaika, kisha anajikweza na anatamba na kujisifia kwa malaika akiwaambia, haula yakhafunani, hawa wananiogopa mimi, wayakhafuna adhabi, na wanaogopa adhabu zangu, wayarjuna rahmati, na wakitarajia huruma zangu, walam yarauni, lakini hawajiniona mimi, fakaifa idha rauni, vipi wakiniona? Allah subhanahu wa ta'ala yubahi bil malaika, anajisifia na anatamba mbele ya malaika kwa binadamu ambao wanaosimama kesho katika viwanja vya Arafa wakilia na kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema hakuna mwanadamu atakayetoka katika viwanja vile vya Arafa isipokuwa ameoshwa na madhambi yake yote. Lakini Allah hajaliacha tu kwa wale watakaokuwa katika viwanja vya Arafa. Wa fiha saumu Arafa, kuna funga ya Arafa ambayo funga hii yukaffiru dhunuba sanataini, inafuta madhambi ya miaka miwili, sana almadhiya wa sanatu allati qablaha, mwaka uliopita na mwaka ambao ulioko kabla ya mwaka huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siyamu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa, ahtasibuhu ala Allah, ninaitarajia na kuitumaini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yukaffira dhunuba sanata almadhiya wa sanatu allati qablaha, kufuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ambao utakaokuwepo kabla yake. Fadhila hizi zinapatikana katika masiku haya. Ni juu ya Muislamu ahakikishe kuto kupoteza fursa hii kwa kuzidisha istighfar na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifia na kuleta takbir, ili aweze kuingia katika wale ambao watakaopata malipo makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku haya 10. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bi dhikri al ayatil hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah lawlahu mahtadayna ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزل السكينة علينا وثبت الأقدام إن لقينا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Ikhwana ahibbai fillah, أوصيكم مرة ثانية وأوصي نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته لقد فاز المتقون. Waja wa Allah, nachukua fursa hii kukuhusieni mara ya pili na kuhusia nafsi yangu na kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, msimu huu wa Hija, masiku ambayo ni muhimu sana na ambayo ni masiku ya kidhahabu, ni masiku matatu. Ni siku hii ya leo tuliyomo ambayo inaitwa Yaumu Tarwiya, na siku ya kesho ambayo ni Yaumu Arafa, na siku baada ya kesho ambayo ni Yaumu Nahar, ni siku ya kuchinja. Ndugu zangu, ni juu yetu sisi kuchukua fursa hii kuandaa vichinjwa, kuvikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allah ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu wa bashiril mukhbitin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walikulli umma ja'alna mansikan, kila umma, kila kundi katika waumini liliotangulia kabla yetu sisi, Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa, aliwafaradhishia, aliwapa ibada ya kuchinja. Liyadhkuru isma Allah ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, ili wataje jina la Allah kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichowaruzuku katika wanyama kwa kufugwa. Fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu, basi tambueni hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kiumbe kinachopaswa kuchinjiwa isipokuwa Allah peke yake tu. Watu wasichinje kwa ajili ya masanamu, watu wasichinje kwa ajili ya miti, watu wasichinje kwa ajili ya mizimu. Fa ilahukum ilahun wahid, Mola wenu ni mmoja tu ambaye anayepaswa kuabudiwa. Falahu aslimu, kwake kimbilieni haraka, jisalimisheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ibada hii ya kuchinja na kufanya matendo mbalimbali. Wabashir almukhbitin, kisha akaambiwa mtume wetu wape bishara njema wale ambao watakaokuwa na unyenyekevu. Alladhina idha dhukira Allah, ambao watakapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, wajilat qulubuhum, mioyo yao hutetemeka. Idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, mioyo yao hutetemeka. Wasabirina ala ma asabahum, na wenye kufanya subira wa yale ambayo yanayowapata. Walmuqimi salah wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wale watakaosimamisha swala, watakaodumu na kuswali. Sio unasali unavyotaka wewe, sali sala inavyotaka, sali Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka, sali namna mtume alivyofundisha kuswali. Sio usubirie misimu ya Idi ndio unasali, sio usubirie wakati wa Ramadhani ndio unasali, la. Walmuqimi sala, na wenye kudumu na kuswali. Sio kusali tu dhuhuri, asri na magharibi, isha na subuhi usali. Anta munafiq, wewe ni munafiq. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na yale ambayo walioruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala wanatoa.
Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walbuduna ja'alna lakum min sha'airillah lakum fiha khair. Na ngamia Allah subhanahu wa ta'ala amemfanya ni katika nembo za kujulikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakum fiha khair, katika mnyama huyo kuna khari kubwa kwenu nyinyi mnapomchinja. Fadhkuru isma Allahi alaiha sawaf, tajeni jina la Allah subhanahu wa ta'ala mnapomchinja bila kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Kadhalik sakharnaha lakum la'allakum tashkurun, hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala amemdhalilisha kwenu nyinyi ili muweze kuwa na shukurani. Mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala mnapomchinja mnyama huyu. Anasema katika aya hii ikiendelea, fa idha wajabat junubuha fakulu minha wa at'imu alqani'a walmu'tar, mtakapomlaza mnyama huyu mmemchinja na mmehakikisha tayari ameshakata roho, fakulu minha, kuleni katika wanyama huyu, wa at'imu almani'a walmu'tar, na mlisheni, mpeni, tuoeni sadaka kwa yule aliye nacho hata asiyekuwa nacho, toeni sadaka. Kisha ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia, kadhalika sakharnaha lakum, hivyo ndivyo tumevyomfanya kuwa dhalili mnyama huyu kwenu nyinyi, la'allakum tashkurun, ili muweze kuwa na shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Hawa wanyama tukawachinja, ngamia, ng'ombe, kondoo, mbuzi, Allah subhanahu wa ta'ala hataki nyama kwetu sisi, wala hataki damu hizo za wanyama, la, walakin yanaluhu taqwa minkum. Anachokitaka Allah kwetu sisi ni uchamungu. Uchamungu, ikhwanu ahibai fillah, ndio jambo pekee litakaloweza kutusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndilo analolitaka katika hawa wanyama. Twendeni tukanunue wanyama tuchinjeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio mpaka uende kwa mganga ukiambiwa unataka uchinje ndio unaenda hima hima kununua wanyama. La, huu ndo wakati wa kununua wanyama na kuwachinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, Allah hataki nyama zake wala hataki damu za hao wanyama, lakin yanaluhu minkum taqwa, anachotaka kwenu nyinyi ni uchaji Mungu, kumwogopa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika sakharaha lakum, hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala kamdhalilisha mnyama huyu kwenu nyinyi, litukabbiru llaha ala ma hadakum wa bashiril muhsinin, ili muweze kumtaja Allah sana kwa kile ambacho alichokuongoeni. Lakini wape bishara njema wale ambao watakokuwa wanafanya vizuri katika mambo yao, wale ambao watakokuwa hawachinji kwa ajili ya masanamu, wale ambao watakaodumu na kuswali swala tano, wale ambao watakaokuwa na sifa ya unyenyekevu, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala akitajwa wajilat qulubuhum, mioyo inatetemeka, wale ambao watakaokuwa na uvumilivu na ustahamilivu na subira juu ya majambo mbalimbali ya kidunia yanayowapata. Wabashiril muhsinin, wape bishara njema hawa watenda wema wa sifa hizi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda an sahabati alkiram. Allahumma a'izz alislam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-dayn wa adhab al-qabr warzuqna nadhra ila wajhika al-karim. اللهم اغفر لنا لاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، وأقم الصلاة.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.